We are here to compete, we are here to make Yanga great again. Na lazima watu wajue kabisa mpira sio chumvi. Narudia tena. We Young Africans itatuchukua miaka 3 mpaka 4 kupata a proper cream team ya kuweza kuwa very competitive team. Lazima tujue hii tuna hichi kipindi cha mpito ambacho kipo, lazima tukikubali. Utasema mchezaji fulani hafai, mchezaji fulani hafai, ni katika usajili. Usajili una try and error method, unajaribu inakubali, unajaribu fulani anafiti, fulani hafiti, fulani anaenda, fulani haendi, ndio mpira. Lakini all in all, thanks God, tunakwenda kuwapa furaha insha Allah mashabiki wa Young Africans kwa kile ambacho wanakitamani, kwa kile ambacho wanakitamani na think in a deeply, insha Allah wataona, tunawaahidi wataona mpira mzuri ambao hawakuwahi kuona karne, ambao utachezwa na kikosi cha Young Africans chenye uchu wa kucheza mpira mzuri. Sasa hivi hatutaki kubutua, yani ule ushindi sijui lazima kuwepo na mpira unachezwa kwa mfumo. Umeona kama goli la pili la Patrick Sibomana, unaona kabisa watu wana search, yani wanatafuta automatically goli huwa linakuja automatically, lakini lazima ulisearch kwenye njia zake. Mpira una njia zake, ukipita unajikuta unafunga tukiwepesi, utachukulia tu this an easy game na vile ambavyo inatakiwa kuwa, lakini kwa namna moja ama nyingine tulistahili kushinda leo na tutashinda na Jumapili insha Allah, kwa sababu nia tunayo, uwezo tunao, na hata favor ya sisi kwamba ni home team na tutawalidi wao wakiwa ni wageni, sisi tutaweza kupata pointi 3.